We jamani, jamani, Mama Chi, Mama Chi, Mama Chi amekuja kuzikwa jamani, angalieni. Unaona? Unaona? Sasa hivi tu sitatoka hii maiti itakuwa sasa hivi. Ona baba. Unaona? Unaona? Nakutoa. Nakutoa. We wapi Mama Chi? Ne pia tulikuwako. Naona pia tuko na Mama Uba hapa, tumekuja kumzazi. Piga chi, piga chi. Piga chi. Uba, mbona hujanipigia chi huko? Bwana pamoja. Mungu amweke pema penye wema inshallah. Mwenyezi Mungu amweke ampe kauli thabiti. Gari ndio hiyo ishakuja kumchukua Mama Chi kamstiri ya Rabbi. Twamona Bekaruga yule pale na kofia yake ya blue yule. Wapi Bekaruga wewe, amekuja kumzika mama, unamwona huyo? Huyo nimemzungu. Huyo. Huyo Bekaruga. Huyo mmemuona eh? Mmemuona eh? Haya. Yaani we amezika. Yani kumejaa kishenzi. Alafu hatujawaona waheshimiwa jamani, hatujawaona. Mheshimiwa aliyokuja ni Bezimba tu peke yake huku, lakini hatujawaona kina Machele, kina Abu, kina Jo, kina Abdulswamad jamani, hatujawaona huku kwa Digidaa jamani. Niko na my sister hapa Dida. Bana, tukuja kidogo kumsafirisha mama yetu Chi, Mwenyezi Mungu amweke pema penye wema inshallah.
Na ambaye aliyomkosea tunaomba
Tuomba msamehe ya Rabbi. Sisi binadamu twaringa tu hapa duniani, lakini wallahi si kitu eh. Alhamdulillah okay. Kabisa. Pamoja. My brother Yusuf Koka mwenyewe. Tupoe sote ndugu yangu. Mwangalie.
Chimami anzimia swa maskini. Chimami ameshindwa hata kumwosha mamake, amezimia toka tulikuwa hospitali, alianguka akazimia. Ya Rabbi salli alayhi kabisa. Alhamdulillah, tujui sisi Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema na sisi inshallah. Ya Rabbi salli alayhi wa salli Allahumma salli ala. Amin. Mambo yake chap chap kama yeye mwenyewe wallahi, chap chap wallahi, chap chap, mashallah, mara moja mambo yake. Vijana wasaidiana kuweka ile tent kule mwisho, mimi ndo nikawajua hata ilikuwa insaulika, ndo mimi nikamwambia shebe hii haimbebei hii, tumeikataa tukachukua ya chuma. Shebi yule ashamaliza, alhamdulillah, ile ishamaliziwa, bado apande juu kwa toilet shamaliziwa ile, alhamdulillah. Kifo kibaya labda ikiwe si chako, lakini kabla akija kupata huwezi jua. Watulizie sisi mwezi mama mwezi baba.
Familia yako kama mimi mamangu mwezi wa 4 tarehe 4, babangu mwezi wa 5 tarehe 8, viwili kwa mpigo. Kama akija kufika hukijui, lakini ngoja kikufike ghafla tu wallahi. Mi ndugu yake Bigi, mkubwa wa Bigi mimi. Kabisa. Machele yuko Nairobi, ofisi nzima iko hapa, na ndugu yake Machele yuko hapa, mke wa Machele yuko hapa, meneja wa Machele yuko hapa, wafanyikazi wake sisi tuko hapa. Machele yuko Nairobi. Machele ndo alopigiwa simu wa kwanza saa 12, ndo tukatoka sote mbio tukafika Makadara. Kwa hiyo tukiwa sisi tunafika Machele. Shapo, alhamdulillah. Lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Ngoja aje achukue leso aiweke katikati. Shebi, Shebi, watu wapate kujua, wengine wana habari niko live. Aje akae. Shebi, moto ikikufika hakuna shida ndugu yangu. Chukua leso yake katikati. Shebi huyu. Ai, tusi aliyokwenda kuichukua hakujua, akaja na hii ambao na ilikuwa tusi yatakana ya chuma. Sasa ya chuma ishatengezwa. Amin. Wa inna ilaihi rajiun. Wa inna ilaihi rajiun. Kabisa. Shebi ni mtu
Kweli ukifa unkufa wewe bibi. Watu wapiga nduru, watu wazungumza hata hawaelewi. Yaani vifo siku hizi vinchukuliwa kama desturi, kama kawaida. Zamani watu wakiogopa mazishi, watu kimya, watu wavuta nyuradi, watu wasoma. Ila sasa hivi bibi zahma.
Shebi yuko kule. Shebi yuko mbali, mi niko mbali. Shebi yuko mbali, yule kule. Huyu hapa. Hey, mamake yuko hai, yuko ndani mamake. Amin. Kabisa kabisa. Ndio mimi husema watu wakikosana, hasira ikiisha watu wapatane, lakini mambo ya kuwekana bifu, kutukanana, kugoana maumbile hayasaidii. Leo mtu ankufa, umemdhalilisha mwenzako, alafu ati wamposti. Urongo, unafiki huo, unafiki, unafiki wallahi tena. Inshallah. Kabisa kabisa. Imagine tena wakutana na mtu amwambia, "Ah, hivyo mnavyofanya si vizuri jamani, yaishe, pataneni, mambo yaishe." Wamgoa mwenzako maumbile, wamsema mwenzako vibaya, hakuna loumbika, hakuna loumbika, hakuna alokamili. Leo hati yankufa ndo mtu mpost, baada ya umfanyie mambo tele. Wallahi tena haki ya Mungu, wallahi kabisa. Pale kwenye ile jua, kwenye lile jiwe kabisa kabisa, wallahi tena. Mi hakuna mtu kama mimi, nilikuwa napenda fujo, napenda kupigana, niko tayari tayari, mdomo niko tayari, ngumi niko tayari, anayenijua mimi wanijua. Naenda nikipigana, mamangu marehemu akinitoa mapolisi, nishatiwa ndani Changamwe, nishatiwa ndani Mabuku, mamangu akinitoa mpaka mamangu anaambia mkwa mkubwa wewe, wataka uwe mkubwa zaidi yako vipi? Miaka 37 si mtoto. Mamangu alivyoanza kuugua, we niliona June Julai. Hey. Mamangu kufa. Hey. Tunaona kama hii dunia yani kwenye dunia nyingine. Sitaki kufanana na mtu, sitaki kuteta na mtu, sitaki.
Inna lillahi rajiun, ndio ilobakia. Ndugu yangu mimi naumwa na kichwa, naumwa na kichwa wallahi. Dada, yuainuka, naona yuondoka. Sasa hivi.
Poa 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 kabisa. Vipi?